Kuna reality show ambayo wameipa jina wakaita Behind the Gram, ambayo yumo Paula akiwa na mama yake Kajala. Sasa siku za nyuma kidogo hii show ilizua gumzo baada ya Rayvanny kuonekana katika scene fulani ambazo walikuwa wakizungumza kumuhusu yeye, na Rayvanny akaingilia kati na kuzungumza vitu vingi tu, ikiwa ni kuwaambia kwamba waache kumzungumzia mume wake katika mambo yao, kwa sababu tayari ameshatoka kwenye hayo maswala, tayari kasha move on, kwa hiyo inabidi mambo mengine pia yaendelee. Lakini pia tukaona watu wengi wamezungumza vitu vingi kuhusiana na Paula, kuhusiana na Kajala, lakini pia Rayvanny kuhusishwa katika hizo scene. Sasa siku ya leo wameposti pia scene ambayo Kajala anaonekana kumwambia Paula kwamba ulitumiwa na Rayvanny na sasa hivi watu wengi wanakuzungumzia tena kwa mabaya, sasa usimpe hiyo nafasi tena Marioo. Na yote ikiwa ni katika kumuonya mtoto wake kwamba alimpa nafasi Rayvanny alafu ndo kama hivyo tena Rayvanny ameishia tu huku alafu kapita zake hivi. Sasa kwa maneno ambayo ameyazungumza Kajala, hiyo inatupa picha halisi kwamba hata yeye pia anafahamu kwamba mtoto wake hajafikia huo umri, isipokuwa ni anacheza tu na mambo ya kikubwa. Na watu wengi wamezungumza mengi kupitia mtandao wa Instagram kwamba Kajala amekuwa akimlea vibaya mtoto wake, amekuwa akimpa malezi ya kiutu uzima, which is hakutakiwa kuishi hivyo kwa kipindi hiki, na wakawa wanasema kwamba alitakiwa amlee kiutoto na nini vitu kama hivyo. Lakini pia baba yake ambaye ni P-Funk Majani amewahi kusikika sehemu tofauti tofauti akizungumza kuhusiana na malezi ambayo Kajala anampa mtoto wao, na P-Funk akawa anasema kwamba sio malezi sahihi ambayo yeye amekuwa akitamani mtoto wake ayapate. Na amewahi pia P-Funk kusema kwamba Paula hakutakiwa kuwa katika heading hizi ambazo sasa hivi anazungumziwa kwa sababu sio star, hajihusishi na sanaa, hayupo kwenye industry ya aina yoyote isipokuwa mama yake tu ndo anasababisha mpaka Paula kuwa anazungumziwa hivyo. Lakini pia skendo ambazo anazitengeneza kudate na mastaa na nini na watu ambao wapo katika industry ya entertainment ndio inasababisha mpaka na yeye anaonekana hivyo, lakini hayupo katika hiyo top ya yeye kuwa title kwa muda fulani ama kwa kipindi fulani. So kwa kipande ambacho kimepostiwa leo ambacho kipo katika hiyo reality show ya Behind the Gram ni kwamba Rayvanny alikuwa naye wakacheza cheza na nini, lakini sasa hivi asimpe tena hiyo nafasi Marioo. Unadhani kwa maneno hayo ambayo yamezungumzwa hapo ni nini ambacho kitakuja kumkuta Marioo? Mimi nitakuja kukusogezea habari zote na matukio yote ambayo yanatokea ndani ya Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kupata taarifa zote ambazo zitatokea.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.